Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa, ambayo tunafurahi na kushangilia katika neema yake. Mimi ninaitwa Mtume Eliakunda Mwingira. Kama nilivyokuambia kwamba ni kipindi ambacho ni cha kusikiliza shuhuda, yale mambo ambayo Mungu amefanya kupitia wamama, kupitia kazi za mikono yetu. Tunaona kwamba kila mtu Mungu amembariki, amempa kitu cha kufanya. Na nikakwambia ni kipindi ambacho tutakuwa tunasikiliza shuhuda mbalimbali ili na wewe ambaye ulikuwa hujaanza chochote, ufanye chochote, basi uweze kutiwa moyo na kuhamasika. Kwa sababu tunaona wazi, tulimuona Mtume Paulo alikuwa anafanya kazi kwa mikono yake, na tunaona katika ile Wathesalonike wa pili ule mlango wa 3 tukianzia ule mstari wa 10 anasema, kwa maana hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Kwa maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana. Tunawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Kwa hiyo tunaona wazi hapa kwamba swala la kufanya kazi ili ule chakula chako, yani Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba ina maana hapa kila mtu aliyeumbwa, kila mtu mwenye mikono miwili, mwenye macho mawili na miguu na akili, lazima afanye kazi ili ale chakula. Na tunaona hapa Mtume Paulo alikuwa anaonya akizungumza kwa habari ya kwamba kuna watu ambao alikuwa amesikia alipokuwa anapita akihubiri Injili, alikuwa anawaasa watoto wake akasema, tumesikia kuna watu ambao wanatembea, wana tabia ya kutokufanya kazi, lakini wanajishughulisha na mambo ya watu wengine. Kuna yani wewe unajua tumeona wazi kwamba kwa watu ambao wasiofanya kazi ndio wambea wakubwa, ndio wachonganishi wakubwa mtaani, kwa sababu hana kazi ambayo inamkeep busy. Kwa hiyo atapita nyumba hii, atapita nyumba ile, atapita nyumba ile, kuleta uchonganishi, kupeleka umbea pale. Lakini mtu akiwa na kazi yake, anafanya kazi kwa mikono yake, of course anachoka. Ukichoka utaenda kupumzika, hutapeleka umbea. Kwa hiyo tunaona kwamba katika kufanya kazi za mikono yetu wenyewe tunasababisha Mungu atubariki, lakini pia inatuepusha na mambo mengi na makosa mengi ambayo tungeweza kuyafanya kwa kutokuwa na kazi. Lakini akasema tufanye kazi kwa utulivu. Hebu kaa chini uone unaweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba swala la kufanya kazi ni la kumuhusu kila mtu. Niliwahi kusema wakati mmoja nikasema hivi, hakunaga pesa ambayo inaonyesha hii ni ya mwanamke au hii ni ya mwanaume. Sasa mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo wa Mwanamke, kabla sijaendelea mbele zaidi, maana mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Unajua unapofanya kazi zako mwenyewe za mikono, unajisikia raha. Sasa kabla sijaendelea mbele, nikupe, nisikumalizie utamu, nikukaribishe, tuna mgeni. Kabla hatujaendelea kabisa mbele, leo nimekuletea mgeni ambaye ana ushuhuda wa kazi za mikono yake. Na mgeni wetu sio mwingine ni mtumishi wa Mungu, atajitambulisha mwenyewe jina lake na anapatikana wapi, lakini Mungu anafanya nini, amemsaidia nini. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Catherine Kikoti, ni mama Mtume Betson Kikoti. Tunafanya kazi katika kanisa la Efatha. Ninashukuru siku ya leo niko hapa. Nafasi niliyopewa kwangu mimi ni ya kipekee. Asante sana mama kwa kunikaribisha ili niweze kuongea na wamama wenzangu, maana naona ni kipindi kizuri pia cha kusaidiana kama wamama, na hasa tunasema wale wajasiriamali ambao wanatafuta pesa kwa mambo madogo madogo ya kila siku.
Haya, asante sana mama, karibu sana. Nimefurahi kuwa pamoja na wewe katika siku ya leo, na ninaamini watazamaji wetu watapata kitu ambacho kitaweza kuwajenga na kuwafanya wawe na changamko la moyo. Kama nilivyokuambia, tunaye mgeni wetu na sasa tunaenda kuendelea. Tutasikia ushuhuda wa mama, vile ambavyo Mungu amembariki katika kazi ya mikono yake, na hatimaye mambo madogo madogo hayamsumbui. Karibu mama, utuambie.
Asante.
Mama mwenzangu ambaye unataka kujua jinsi gani uweze kupata kipato kidogo kwa ajili ya kusaidia maisha yaende kwenye nyumba. Mimi binafsi kwa sababu ya utumishi ambao tunatumika na mume wangu, niliangalia muda nilionao wa kukaa nyumbani na wa kutumika. Nikaangalia ni kitu gani kinaweza kunisaidia mimi kupata pesa hata kama niko kwenye mizunguko ya utumishi. Namshukuru Mungu alinifanikisha kupata ujuzi wa kutengeneza sabuni. Hiyo ndo kitu ambacho nilianza nacho baada ya kufikiri sana na kumwomba Mungu ni kitu gani mimi naweza kufanya ili niweze kusaidia maisha yangu yaende na pamoja na utumishi. Kwa hiyo nilijifunza kutengeneza sabuni ya maji. Hii sabuni ya maji nimeanza kutengeneza muda mrefu tu, na namshukuru Mungu ule ujuzi wa sabuni ninayotengeneza kwa kweli haijawahi kuniangusha. Ni sabuni iliyo bora ambayo watu wakiitumia haina shida. Yaani inawasaidia na hawapati madhara yoyote, kwa sababu sabuni za maji ninavyojua watu wengi wanatengeneza. Lakini ukifuatilia unakuta mwingine anasema hizo sabuni za maji bwana wewe, zingine zinatuchubua mikono, nyingine hazina povu, nyingine sijui zina harufu mbaya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, sabuni yangu sijawahi kuona nimeshindwa kuitengeneza, na ni kwa namna hiyo hiyo naweza kusambazia watu na watu wakinunua wanaipa ubora.
Hujapata malalamiko?
Sijapata malalamiko.
Wow. Kwa hiyo ina maana sabuni yako ina TBS.
Amen. Kwa hiyo labda niseme tu kwa ushuhuda mwingine kwamba sabuni hiyo tangu nilipoanza kutengeneza kipindi kile cha corona ilisaidia sana hata hapa kanisani kwetu.
Wow. Okay.
Mimi ndio nilikuwa nimeisupply, watu walikuwa wananawa mikono. Inawezekana watu hawakujua ni nani mwenye sabuni anatengeneza, ni mimi.
Kwamba yani tunaweza kuona kwamba watu wengi wameitumia hiyo sabuni ikiwa na ubora, na kwa maana nyingine baadhi walikuwa hawajajua kwamba ulikuwa unauza sabuni au hiyo sabuni iliwasaidia kipindi kwa sababu kwa hakuna ile movement kama mwanzo, basi kwa inapatikana kwa Mama Catherine Kikoti, mtume wa Bwana.
Ndio. Amina. Amina, amina.
Nimefurahi, nimeipenda hiyo.
Amina.
Kwa hiyo tunaona wamama kwamba pamoja na mama mchungaji, Mama Kikoti, Mama Mtume Kikoti, pamoja na utumishi wake, hajakaa tu, anatengeneza sabuni. Lakini sio tu hivyo, amefanya sabuni ambazo zina ubora, ambazo wateja wake hawajawahi kulalamika. Na mimi pia ni mmoja wapo ambaye nimetumia sabuni yake, ni nzuri, haichubui mikono, haiumizi mikono, wala haiumizi. Unajua kuna sabuni nyingine pia ukitumia hata kwenye kusafishia nyumba inaharibu tiles, inachubua. Lakini ya kwake iko vizuri, ina viwango. Lakini tunachotaka kuona hapa ni kwamba hakukaa tu, angeweza kubweteka tu na kusema bwana wewe sasa utanipa sadaka, lakini akasema hapana, nifanye kazi kwa mikono yangu. Kama vile ambavyo tumeona kwenye Biblia kwamba inasema kwamba Paulo anatuambia, Paulo anatuambia kwamba kila mtu afanye kazi kwa mikono yake. Na kibaya ni kwamba amesema usipofanya kazi basi huna sababu ya kula. Sasa sijajua ni wangapi wanaotuangalia hapa. Hatuongei tu na wamama, tunaongea hapa na wababa na vijana wa kike na wa kiume ambao wanaweza kuta amekaa tu anasaga kochi hapo ndani. Anakaa kwenye TV toka asubuhi mpaka jioni, mpaka kochi linachakaa. Kisa kwamba anasema hajaajiriwa. Nilisoma lakini sijaajiriwa. Amebandika vyeti vyake ukutani pale vya chuo hiki, chuo kile, chuo kile, na degree on na masters. Kwa hiyo wewe unapita na kila ofisi ukitafuta kazi kwa sababu hujaajiriwa, basi unaona huna sababu ya kutafuta cha kufanya. Lakini unaweza kuona kwamba mama amefanya kitu. Na hii hapa inatuonyesha kwamba kila mtu anaweza kufanya kitu, kwa sababu mahitaji ni mengi, na alipofanya hiyo kazi ya kuuza sabuni leo ameweza kupata kipato chake. Lakini anajisikia vizuri kwamba hata inapofika saa ya kutoa sadaka anaweza kutoa sadaka. Lakini pia anaweza kufanya mahitaji yake madogo madogo kwa sababu ana kitu ambacho kinamsaidia. Mama, unajisikiaje unapoona unaweza kufanya kazi yako ya mikono na unaweza kuuza biashara yako ikatoka, unajisikiaje?
Nasikia raha sana kwa sababu pia siuzi tu hapo nyumbani au sehemu ndogo, nilikuwa na nikisafiri na safiri nayo. Kwa hiyo hata mikoa yetu tunayohudumia kikanda kwa mtume, wanajua sabuni ya mama. Nimeshawasambazia na maeneo mengine nawaachia kabisa, wanauza.
Kwa hiyo wanaijua hiyo sabuni.
Wow.
Na pia sikuishia hapo, yani nina vitu vingine pia nafanya.
Ndio.
Kuna kufuga, nafuga kama mifugo vidogodogo, kuna sungura, kuna nguruwe na kuna kuku kidogo.
Mm.
Yani sikosi kwamba nikitaka nyama nianze kutafuta iko wapi.
Naona eh?
Kwa hiyo halafu kuna vitu vingine sasa vidogo vidogo ambavyo naviuza pia. Ninatengeneza ubuyu na lozela, na lozela ile inasaidia kutengeneza, wanatumia kwa juisi.
Wow. Mm.
Wale wenye shida ya damu wakitumia lozela na ubuyu pia, hivi vitu vina vitamini.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasambaza, napaki ubuyu mkavu pia na ubuyu ule unaopikwa, na napaki hiyo lozela kutoka mkoani. Maana hiyo ni tunda la kutoka mkoani ambako wanalima, nachukua, napaki, nauza. Kwa hiyo pia hivyo navyo naokota pesa hapo, sijakwama. Amen.
Nimeipenda hiyo kwamba kwanza kazi yako au biashara yako ni biashara ambayo haikufungi, haikufanyi ukae sehemu moja, kwamba okay, sina fremu ya biashara, lakini biashara ambayo unaweza ukatembea nayo popote unapokwenda na ukaitangaza bila haya, kwa sababu ina kiwango, lakini pia umeitengeneza mazingira kwamba kutokana na sasa, unaona mimi nimeipenda hiyo kwamba
Amina. Amen. Ndio. Amen. Hainifungi.
inakufanya kwamba haukai sehemu moja.
Amen.
Unaweza kwenda nayo sehemu yoyote na ukauza.
Amina.
Na unaweza kuona pia ambavyo unaweza kufikia watu wengi sana kwa sababu unatembea na biashara yako.
Amina.
Nafikiri ile ni la mtu ambaye amejitambua. Mtu ukijitambua ni rahisi kufanikiwa. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mimi nimekiona kinacho cha msingi sana ni kwamba ni kuwa na wazo. Unapolianzisha ile wazo lako na kila mtu ataliunga mkono.
Amen.
Na unakuta sasa kwamba inakufanya wewe mwenyewe unakuwa na ujasiri. Hata ukifika kule kwa unakopeleka ile bidhaa yako, unakuta una ujasiri wa kuona kwamba jamani, nina bidhaa yangu iko hapa.
Washirika.
Ulikuwa ungeniwaambia watu jamani, naombeni nauli.
Amen.
Wakipewa nauli wakulipa kwa mapenzi yao, lakini bado una kitu ambacho unawapelekea.
Kabisa. Amen.
Nafikiri wanafurahi sana kwamba
Na pia imenisaidia hata kulipa mkuto. Kwa sababu sio una kila siku unasema baba na mimi naahidi mkuto unilipie wapi?
licha
Na mimi unajipanga mwenyewe. Kwa hiyo nang'ang'ana mpaka nahakikisha pesa yangu imelipa mkuto huko.
mimi Makoti kuna kitu nataka nikuchokonoe tu hapo. Yaani umenigusa pazuri.
Amina.
Kwamba nilikuwa natamani kujua mama, kabla hujaanza biashara, kwa sababu na mimi nakuuliza kwa sababu naelewa, na mimi nilikuwa huko huko, kwamba kabla hujaanza biashara unasikia tangazo linatoka pale la kuchangia. Alafu wewe mwenyewe au anaweza kama basi hata nikiota amesimamia hilo jambo, anatangaza pale, jamani tunatakiwa leo tuchangie kitu fulani. Alafu wewe sasa pale sadaka yenyewe uliomba asubuhi. Alafu sasa pale kama unavyosema unajisikiaje? Yaani ulikuwa unajisikiaje?
Yaani kwa kweli nilikuwa sisikii vizuri kabisa. Na mimi maisha yangu yote nilikuwa natamani hata sadaka nisimuombe. Ile ninayofanya mimi ndio nitoe. Kwa hiyo kama wakati ule nilikuwa kabla sijaanza kujishughulisha na kipato kikubwa kikubwa kidogo, nilikuwa nasikia vibaya sana. Yaani nikiona watu wamesimama wanaenda kuahidi mchango kule, mimi nimekaa nafikiria hivi kabisa hapa nitashindwa kabisa hata cha kupeleka mimi angalau na mimi niunge pale. Nasema hapana. Hiyo kwa hiyo ilikuwa huku ndani inanifanya mpaka nitafuna.
Inakutafuna.
Kwa hiyo nikirudi katika hilo naenda kulifikiria. Sasa hapa lazima nipige hatua.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Ninakuuliza hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nimepita kwenye hayo mazingira, unakuta tuko ibadani. Alafu wakati huo huo mtumishi wa Mungu mzee ananiambia anahubiri, anasema leo kuna mchango. Tuchangie labda kwa mfano jengo au tuna ujenzi, tuna mchango labda wa kupeleka injili, watoke mbele wanaanza kutoa kiasi kadhaa. Alafu unaona pale ulipokaa unajisikia kama unavyosema, unajisikia kuwa mdogo. Unaona watu wanatoka makundi kwa makundi, na wanawake zako wanatoka, alafu wewe umekaa tu pale.
Kabisa. Umekaa umeinama. Na umeinama chini sasa uinui hata kichwa.
Unajisikia mnyonge. Utainulia wapi? Yaani maana kwambia unajisikia mnyonge.
Kabisa.
Na sasa mimi naweza nikaona wazi kwamba sasa eti wa mama hata mnaotuangalia. Na nyinyi najua na nyinyi mpo wa mama kama tunavyozungumza hapa ambao unakaa unageuza kiganja, unaomba hela ya kwenda kununua chumvi, unaomba hela ya kununua sabuni, unaomba hela ya kununua Diaper ya mtoto, unaomba hela ya kununua mafuta yako mwenyewe. Unajua hii ni hali ambayo kwa kweli huwa haipendezi, inasumbua. Hata yule unayemuomba ni vile tu ambavyo anaweza sometimes anagugumia. Na nimekuja kuona pia hata magomvi mengi katika ndoa. Magomvi mengi katika ndoa yanatokana na ile kwamba hatuna kipato kinachotosha.
Mtu hana kipato kinachotosha.
Kwa hiyo unakuta nilipoomba hela asubuhi sijapewa, basi nabaki nimenuna. Na baba naye anasema naye nampigia kelele, anaenda kazini naye amenuna. Kwa hiyo tumetiana mnuno, huyu kanyimwa, huyu hana. Unaona, sio kwamba kanyimwa, kwa sababu unakuta saa nyingine labda hajui, lakini unajua sasa sisi wamama tuna tabia tu, hata kama alikwambia jana ana, leo hata leo naamini tu labda alipata jana. Unaomba tena na leo.
Mmeona eh?
Unaona, unaomba tu na leo. Kwa sababu gani? Unajua ndo baba, lakini kiuhalisia ni kwamba, na nafikiri pia wababa hao wametupa majina mengi sana. Wametupa majina hata ambayo labda mioyoni mwao hawajayatutamkia, lakini wengine wakatuita magolikipa.
Ni kweli.
Akasema yani unaonekana wewe huna mchango wote, wewe ni kudaka tu.
Ni kudaka tu.
Ui, hapana.
Hapana, hiyo hapana.
Hapana, hapana. Hebu na sisi tu wamama jamani. Kwa hiyo naona kwamba swala hili la kuto kufanya kazi au swala hili la watu kujisikia vibaya, inawezekana kabisa kuna baba ambaye anatuangalia hapa ambaye hafanyi kitu. Labda mke wake ndo anafanya kazi na yeye anaona tu ni sawa kwamba yeye amekaa tu ndani anasaga makochi pale asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Na watu kama hao unakuta saa nyingine unakuta hata anakesha kwenye TV kwa sababu of course hajachoka, anaangalia tu matukio huko kwenye ma TV ajabu ajabu mpaka unakuta anapotea. Ni kwa sababu hana kitu cha kufanya. Kama nilivyosema toka mwanzo kwamba sio vema na ni aibu kwa baba, ni aibu kwa mtoto wa kiume kukaa ndani na manguvu yako yote uliokuwa nayo halafu ufanye chochote. Yaani ni aibu. Hata nenda tu kabeba hata magunia kule Kariakoo. Hebu nenda katafuta hata vibarua, viko vibarua hata vya kuchimba misingi huko. Kuna vibarua hata vya kubeba zege. Lakini usikae tu mahali pamoja. Usikae tu ukasema okay, mke wangu mimi anafanya kazi. Hebu toka nenda. Kwa sababu Mungu atakupa riziki yako jinsi unavyotoka. Usile chakula ambacho hujakitolea jasho. Na unajua tunapofanya kazi kwa pamoja kama familia, kama wanandoa, inaleta ile furaha ya familia. Lakini pia inaleta ule usaidizi, kwamba yani sio mkono mmoja unafanya jamani. Wanasema hata Waswahili kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Lakini tunapofanya wote kwa pamoja, baba, mama, watoto tunafanya kitu fulani pale nyumbani, inakuwa ni furaha sisi kwetu wote. Kama tunavyosikia mama anasema kwamba anafuga nini au nguruwe, sungura.
Nguruwe, sungura, wale wadogo, kuku.
Siku akitaka kula nyama, wanakamata tu kuku, wanakamata tu wanachinja. Inafurahisha, kila mtu anafurahia ile kazi ya mikono. Labda mtoto alishiriki kwenye kupeleka chakula bandani, alishiriki kusafisha banda la kuku au la nguruwe. Anapokuja kula ile nyama, nafikiri inakuwa ni raha. Nafikiri hiyo siku lazima kila mtu anafurahi kwamba jamani leo tumekula kuku na kuku wa kufuga wenyewe.
Amina.
Jamani leo tumechinja sungura, sungura wa kufuga wenyewe. Inaleta raha.
Ndiyo.
Kuna namna fulani ambavyo inaleta furaha.
Sawa kabisa.
Kwa nataka niseme kwamba swala hili tunaongea sisi wamama ndio, lakini ni kwamba tu tumesema hapa si kwa ajili ya wamama peke yao. Ila wamama, yes, wamama ndio, kwa sababu unajua wamama mara nyingi ndio tumekuwa nyuma, tukiamini kwamba sisi ni watu wa kutunzwa tu, ni watu wa kufanyiwa kila kitu.
Kwa
Hapana. Paulo ametuambia, Mtume Paulo ametuambia hivi, asiyefanya kazi asile.
Na asili.
Naamini leo ndio kawakwaza watu wengi sana ambao hawafanyi kazi. Lakini ukikwazika, naamini kama mama alivyosema, unajua usipokasirika, usipochoshwa na hali fulani ya maisha, huwezi kufanya kitu kingine. Kama hali fulani haiwezi kukuchosha, na akili ina tabia moja. Kama usipoiumiza akili yako, haikupi kitu ng'o. Hakuna mtu mjinga chini ya jua. Hakuna mtu ambaye ni mpumbavu chini ya jua. Lakini kama hajachoka na mazingira aliyokuwa nayo, akili yake haiwezi kumpa kitu. Kwa hiyo mara akili yake inapokuwa imechoka, akili yake na mazingira fulani, ndipo inapotafuta ifanye kitu gani. Kwa hiyo tumemwona mama hapa alitafuta kwa sababu alikuwa anaona pia na yeye anashindwa kutoa sadaka. Na mimi hicho kitu kilinikuta, nikasema hapana, nikamwambia Mungu hapana. Natamani baba anaposema hapana. Unajua shida ya sadaka ni kwamba unaisikia moyoni. Yaani unatakiwa usikie ndani ya moyo wako. Kwamba utoe nini. Sasa huwezi kusikia kama una kitu ambacho unakimiliki. Lazima uwe na kitu ambacho unakimiliki ili kinapozungumzwa pale na wewe usikie ndani kuguswa kwamba labda nitoe lile gauni langu pale, labda nitoe na ile akiba yangu nitoe pale.
Lakini kama huna, huwezi kuguswa moyoni. Mwisho wa siku unajisikia tu kama una raha, una amani. Unajisikia tu kama watu wote wanakuona kama wewe hujatoa, kumbe hata hakuna mtu anakuona. Kama alivyosema, hata inui kichwa. Ukiona wenzako wanatoka mbele, hata kichwa uinui, unajisikia mnyonge.
Amina. Yeah.
Unajisikia unakosa ujasiri.
Kabisa.
Tunaona pia katika ile Mhubiri 7:12. Tuangalie neno la Mungu linavyotuambia. Mhubiri 7 ile 12 anasema, kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Wow. Kumbe tunaona kwamba hekima ni ulinzi kama ilivyo fedha. Kwa hiyo tunaona kumbe fedha ni ulinzi.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba mtu akiwa na fedha anajisikia yuko salama.
Kabisa.
Na tumeona wazi hapa umetuambia kwamba ulipokuwa unajisikia unakuwa mnyonge, yaani unajisikia hautoshi.
Kabisa. Na
Unajisikia nimepotea hapa nilipo, mbona wamesema hiki kitu? Alafu kama ikiwa sasa kuna mtu anasisitiza anasema, jamani si amalize.
yani
Yaani unahisi kama vile kama
yamalize, mimi ndio naonekana huko nimeshindwa kabisa.
mimi ndo naonekana, yaani unahisi na hewa inakuwa chache pale.
Kabisa. Unavutia kwa juu.
Lakini Biblia inatuambia kwamba ukiwa na hela, unajisikia yaani fedha ni ulinzi. Kwa hiyo unakuta kwamba ile hela inakufanya, pesa inakufanya unakuwa na ujasiri.
Amina.
Unajisikia uko salama. Kwa hiyo unaona wazi kwamba swala mtu akiwa na pesa anajisikia kwamba hata ungemtoboa atoboki.
Kabisa, kabisa.
Na unajua wamesema pia hata katika Biblia imesema wazi kwamba hata maskini hata asikilizwe, hata kama ana hekima asikilizwe.
Asikilizwe wewe, unaonekana wewe tu ni mtu fulani.
Hata kama una kitu fulani kizuri, kama ni maskini usikilizwe.
Hakuna mtu anakusikiliza.
Si ndio? Usikilizwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema unajua hata mume wangu anisikilizi, anakuona una mchango gani wa kuchangia?
Unamchangia nini? Hamna kitu.
Una cha kuchangia. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba ile hali saa nyingine ya kutokusikilizwa, unaonekana huna mchango wowote. Unaonekana huna ambacho na wewe unaweza utaongea nini na wewe. Lakini ukiwa na kakitu bwana, mnaweza kusema baba samahani, nilikuwa natamani tufanye kitu fulani. Maana anaweza kwambia tufanye kitu, kwambia wewe unajua ile inavyotafuta kwa ugumu wewe. Unasema tu au kwa sababu tu unasema au baba tumpeleke mtoto shule fulani. Unajua bei yake. Utakuta na maneno ambayo yatakuwa yanakukatia tamaa,
Kabisa, unachoka kabisa.
yanakufanya unajisikia umedongorishwa kabisa.
Kabisa.
Lakini ukiwa na kitu kama unasema hata kama ni kidogo. Hata kama ni kidogo. Unajua zile hela ndogo ndogo kama hizo unazosema mama za kununua mboga, za kununua chumvi. Zile hela ndogo ndogo ni nyingi sana.
Yaani niseme hivi mama, mimi namshukuru Mungu kwamba baada ya kupata huu ufahamu wa kufanya vitu bila kumsumbua baba pesa sijui nini, kwa kweli niliona nina amani, nina raha, kwa sababu nikitaka kufanya kitu fulani ambacho angeshughulikia baba na mimi naweza kufanya, yani nafanya kwa uhuru kabisa, wala sina wasiwasi. Alafu baada ya hapo baba alipoona sasa na mimi ninatafuta kweli, yani namshukuru Mungu, alikuwa sasa ananitia moyo.
Ndio.
Kama ni kwenda kununua matirio ya sabuni, tunaenda wote tunanunua, mimi nakuja kabisa.
Anasikia raha.
Anasema twende tukanunue, haya. Tunaenda mkoani, sabuni mama lete, tunabeba, tunapakia, tunaenda nazo, tukifika huko tunasambaza.
Tupakie.
Kwa hiyo anaona angalau kuna kitu fulani na yeye anapumua.
Yaani sio tu hivyo, yaani unajua hatujajua. Biblia imetuambia hivi katika ile Mithali 31. Anasema kwamba huyu mke anafanya mume wake anaheshimika langoni.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaona wazi kwamba kwa sababu anasema apataye mke apata kitu chema kutoka kwa Bwana. Lakini anasababisha huyu baba anaheshimika. Kwa hiyo baba naye unaona anajisikia fahari kwamba mke wangu na unajua kama ninawaambia hata watu wengine akasema unajua watu wajua hawezi kusema kwamba ile sabuni ni ya mama Kikoti, hawajui kama ni ya nani.
Kabisa.
Yaani wanaona tu kwamba familia ya Kikoti wanauza, wana biashara. Tunaenda pale kwa Kikoti tutapata huduma fulani. Kwa hiyo unakuta ile inaleta heshima, inamheshimisha Kikoti.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta na yeye mwenyewe unaona anasikia furaha kwamba ndio nilichokuwa nasema kwamba unakuta ile hali ya kukosa, ile hali ya kutokuwa nacho inakosesha raha wote. Baba ana raha, mama ana raha.
Sana.
Na tukipata baba ana raha, mama ana raha, watoto wana raha.
Ndio hivyo. Yeah.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ile furaha inakuwepo kunapokuwa na kitu.
Inakuwepo. Mama, ukitaka kufanya kitu fulani cha kwako ambacho hutaki kumsumbua mume wako, unafanya kwa sababu kuna kitu. Kwa mfano kama mavazi.
Una kitu.
Kwa habari ya mavazi, mimi Sioni sababu ya kumsumbua Kikoti sema nina kitenge hapa, ni vitenge ninavyo na Mungu amenibariki, napewa na watu wananipa zawadi.
Ndio.
Sasa havijashonwa, nataka kushona nguo.
Unashona, una ujasiri wa kushona
Unaanza naenda natafuta fundi nashona najilipia, nina hela.
kwa sababu una hela
Kwa hiyo sisumbuki kumsumbua Kikoti kwamba bwana wewe nataka unishonee kitenge fulani, na anawaza hela za watoto shule sijui nini.
za shule huko, sijui za kulipa, sijui kitu gani.
Kwa hiyo yani kwangu mimi niliona hii ni ukombozi mkubwa kabisa.
Ni ukombozi.
Yani ukiona watu nyumbani wanagombana kama mama mnavyosema pesa, yani pesa ni katika yote. Yani ndio ukisikia amani inapatikana nyumbani, pesa ipo. Haipo pesa, watu wamekorofishana, wamegombana, kila mtu amekaa kivyake huko.
Pesa
Maana naona hakuna kitu kinaendelea.
kuna msemo wanasema pesa ni sabuni ya roho.
Sasa roho zinakuwa zimetakasika kwa sababu pesa ipo.
Zimeoshwa, machafu chafu hayapo.
We wacha kabisa.
Makunyanzi hayapo. Imesafisha roho. I say.
Kwa hiyo mi nafikiri pia niseme wamama wenzetu ambao wanafikiria kama hawezi kufanya kitu chochote cha kuingiza fedha, anajaribu kupiga, nitapatapataje? Omba Mungu akusaidie hata kupata ujuzi, kwa sababu Mungu hakukunyima kitu cha kufanya wewe kama wewe. Akili amekupa. Kuna kitu kingine ambacho kiko kwenye akili yako. Ukikitendea kazi hicho kitu kinatokeza mambo ya pesa unapata. Kama mimi sasa nilivyokuwa nafikiria, nimeuza vibanda vya biashara, sijui soda, sijui vitu gani, nikaona siwezi kusimamia. Niko tu barabarani na nakimbia huko na kule kwa ajili ya utumishi.
Wanakuibia.
Sasa nilipopata huo ujuzi, sabuni mimi na muda wangu mfupi tu, siku moja natenga kwa ajili ya kutengeneza sabuni ya kutosha, nimepaki hapo kwenye madumu yangu, nasubiri kama ni kwenda haiozi.
Unatengeneza lita za kutosha. Na haiozi.
Kwa hiyo nikitaka kuondoka naondoka nayo, nikitaka kupeleka kwa wateja wangu napeleka nayo.
Unapeleka nayo.
Mashangilio wameniunga mkono sana. Ni sasa hivi kidogo wamepunguza nani, lakini toka mwanzo mashangilio wameniunga mkono.
Safi.
Mama, sabuni yako tunaipenda sana. Kwa hiyo na mimi natiwa moyo.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo hii ujuzi wa mtu alionao, hata kama we ni fundi wa kushona, hebu tengeneza huo ujuzi wako, shona. Utashona nguo, vijora wa mama wanaweza kununua, utapata pesa. Hata kama sio kila mtu atengeneze sabuni au sio kila mtu atengeneze mafuta. Yaani kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekupa ujuzi. Unavyosema hiki naweza nikafanya wakati wowote. Sifungu na chochote. Yaani kama nataka kuondoka nitaondoka. Ni kile kitu naambiwa kwamba kujiajiri.
Ndio.
Ukishajiajiri huna sharti linalo kufunga. Kwa hiyo wakati wote unaweza kufanya chochote unachotaka kifanyike na upate pesa. Kwa hiyo mama zangu, tusikate tamaa jamani. Na labda niende pia hata kwa watumishi, wa mama watumishi. Inawezekana mko hapo tulipoanzia sisi. Unafikiri sasa mimi nitafanya kitu gani? Maana sasa wakati wote tuko kazini, mara kuhama, sijui kufanya nini, unaanzisha sijui duka hapo, mmeshahama, mmepelekwa pengine. Unaanza sasa ninaenda kuanza wapi tena? Yaani tumia njia yoyote ambayo Mungu amekupa kwenye akili ya kuzaliwa. Kuna vitu Mungu ameweka huko. Vile ambavyo Mungu amewekeza kama ni ujuzi, tumia huo ujuzi, utakuokoa. Utapata pesa. Amen. Kama wewe ni mkulima, basi Mungu akutie nguvu kulima mazao yako shambani. Pesa ziko shambani, kuna mboga, kuna kila kitu. Amen. Kwa hiyo labda mimi hapo mchango wangu ni huo kwamba wamama tusikate tamaa, vitu vya kufanya viko vingi na pesa tunaweza kupata.
Wow, nimeipenda hiyo. Na niseme wazi kwamba kile alichosema Mama Kikoti ni kwamba inawezekana sio lazima uuze sabuni, sio lazima ufuge. Lakini hebu tafuta. Unajua kitu cha kufanya kizuri ni kwamba angalia kwenye mazingira yanayokuzunguka kuna upungufu wa nini. Nini kinakosekana mahali pale? Unapoona kunakosekana kile kitu, basi unatumia nafasi hiyo wewe kukibuni kile kitu. Ndio inaitwa ubunifu huo sasa. Unaangalia. Na hakuna mtu, kama nilivyosema, hakuna mtu mjinga. Kila mtu Mungu amemuumba ana potential. Kila mtu Mungu amemuumba ana kitu cha thamani ndani yake. Ana uthamani ndani yake. Mungu hajamuumba mtu mjinga. Kwa sababu tumesema sisi ni mfano wa Mungu. Na Mungu wetu ana akili. Na ametupa akili. Na ile akili ya Mungu ina kitu ambacho inacho. Lakini kama nilivyosema, kama usipochoshwa na hali uliyokuwa nayo, kama mazingira yako yasipokuchosha, utaona kama una sababu ya kufanya chochote. Unaweza kuona mume wangu mimi ana kazi, mume wangu ni bosi, mume wangu analipwa mamilioni ya pesa, kwa nini nijishughulishe mimi? Kwa nini nikafanya vitu vidogo vidogo kama hivyo? Sasa nataka nikwambie ni kweli mume wako ana pesa, lakini hela huwa haijai, huwa haiwi nyingi. Haiwi nyingi. Hiyo hali ya kuridhika mimi nisingekushauri uwe nayo. Hata kama una kila kitu.
Hebu tafuta tu kwamba na wewe uwe na kakitu unakafanya, akili yako ichangamke, isiwe uongolala. Yaani unajua unapofanya kazi, kwanza cha kwanza ambacho kitakusaidia unakuwa active. Unakuwa umechangamka. Hata magonjwa mengine hayawezi kukupata.
Amina.
Lakini pia unapokuwa unafanya kazi, unajua jinsi muda, namna ya kupangilia muda wako. Usikae tu foa ndani. Kwa sababu utasema sasa hivi lazima niamke nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Lakini pia inakusaidia hata wewe mwenyewe yaani unajua akili ikianza kufanya kitu fulani, kama mama alivyosema, inazalisha na kingine, na kingine, na kingine. Ni kama ukichokonoa pale, inakupa matiro za ajabu. Inakupa vitu vya ajabu huko ndani ambavyo hujawahi kujua kama unavijua. Kwa sababu ni kama mtu akianza kusoma shule. Ukianza kusoma, yani hutaki kuacha. Unataka ukifika level hii uende level hii, uende level hii, uende level hii. Ndivyo ilivyo, ukishaanza kutafuta hela inakufanya inakumotivate uweze kufanya vitu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku vinakusaidia. Huyu baba kuna siku anaweza akawa mgonjwa, huyu siku na siku huyu baba anaweza akawa na yeye labda kuna hata amesimamishwa kazi. Sasa kama unategemea mkono mmoja tu, kazi yenyewe ndio hizi ambazo leo unaweza kuamka una kazi, kesho unakuta una kazi. Tulikuwa na kiongozi wetu mmoja, unaamka asubuhi anakutumbua. Sasa hivi mnafikiria wewe ndo mkono mmoja huo huo umetumbuliwa. Alafu watoto wanakusubiri, mke anakusubiri. Alafu hajui pa kugeukia. Si wote mnakufa na pressure Lakini kama mmoja ametumbuliwa, mama anaweza kumtia baba moyo.
kabisa.
Baba, Mungu akutie nguvu, yametokea haya, usijali. Kuna shida, kuna kakitu hapa tutakula. Wakati baba akijifikiria aelekee upande gani, siku zinaenda mnakula chakula pale nyumbani. Lakini kama ni mkono mmoja unafanya kazi, huo mmoja ukiumia, huyu baba anajihisi kama vile ni mzigo, anaona mzigo, anaona familia ni mzigo. Haoni faida ya wewe kuwepo. Kwa sababu Biblia imetuambia sisi wamama ni wasaidizi. Sisi wamama ni wasaidizi. Pale mwenzako anapochoka, anapopungua, anapokuwa hana uwezo, unakaa kwenye, unakaba nafasi. Unamsaidia aone ile faida ya wewe kuwepo. Na hii ndio inaleta furaha ya familia kwa kweli.